Ibada unaiandaa wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema hivi, zitakuja nyakati ambazo wamwabuduo Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuabudu kwako wewe kunaanzia pale kazini kwako. Lazima uwe connected na Bwana pale nyumbani kwako, muda wote lazima uwe connected na Bwana. Tunapokusanyika hapa kanisani tukiwa wengi, ni kama kuni ni nyingi, ule moto sasa kuni zinakuwa nyingi. Tunapoendelea kuconnect zile kuni, moto unaendelea kuwa mkubwa, moto unaendelea kuwaka, moto unaendelea kuwa mkubwa. Lakini chanzo cha ule moto ulitoka nyumbani kwako ukiwa sawa, kazini kwako hiyo inakufanya hata unapoingia ndani ya ibada, oh, wimbo mmoja tunasema wimbo mmoja tu, yule mtu wa rohoni unaona anazama, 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 wimbo mmoja tu anazama. Ni kwa sababu gani? Ndani yake yuko connected na Bwana muda wote, masaa 24, hajakata mawasiliano na Bwana. Nakumbuka kipindi kile cha nyuma wakati tunamsifu Bwana katika roho na kweli, miaka ile ya zamani, ilikuwa siku moja, siku ya Ijumaa, iliimbwa wimbo mmoja tu. Oh, siku hiyo mahubiri hayajafanyika. Siku hiyo hakuna watu waliweza kuimba kwa sababu nguvu ya Mungu ilijaa ndani ya kanisa, kwa sababu uwepo wa Bwana ulijaa ndani ya kanisa. Hicho ndicho tunachokiombea hapa katika huduma hii. Uwepo wa Bwana uwe wa kutosha, nguvu ya Mungu iwe ya kutosha, kama wakati ule wa Sulemani alipokuwa amejenga hekalu la Bwana. Biblia inaniambia kwamba wapigaji walipojipanga na makuhani walipojitakasa na kujipanga, wao wale wana waimbaji wale waliowekwa special kwa ajili ya kuimba walipokuwa wamejipanga wakajipanga, Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wameanza kuimba, Bwana anasema ya kwamba ndipo wingu la Bwana likaijaza ile nyumba, ndipo uwepo wa Bwana ukaijaza ile nyumba. Makuhani hawakuweza kuhudumu, waimbaji hawakuweza kuimba tena kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyokuwa imejaa ndani ya kanisa. Hiyo ndiyo namna ya kuabudu Mungu. Bwana asifiwe. Katika watu wengi ambao wamepoteza mawasiliano, makanisa mengi labda yamepoteza mawasiliano ya Roho Mtakatifu, lakini tunataka kupitia kanisa hili la Glory, kanisa hili likapae juu sana, kwa sababu ya uwepo wa Bwana mahali hapa, kwa sababu ya nguvu ya Mungu itakayo kuwepo mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwepo mbele za Mungu, mtu wa Mungu, tukikwambia tuombe, tukikwambia inua mikono, tukikwambia kwamba ni muda wa kusujudu mbele za Bwana, jamani, tuwe tunaelewana, ndio maana tunafundishana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawezi kusema unaabudu huku unang'ang'aa macho hivi, unasema unaabudu. Haujui unachokitaka kwa Bwana, haujui unachokitafuta kwa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunapoenda mbele za Bwana kwa kuabudu, ni lazima tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu.
Amen.
Lazima tujue ni nani tunayemwabudu. Lazima tufahamu tuko mbele za nani. Bwana asifiwe sana. Lazima uelewe unapokuja mbele za Bwana, yuko mfalme wa wafalme mahali hapa. Yuko Mungu wa kuogofya, yuko Mungu wa kutisha. Huyo Mungu mimi najua, wakati mmoja nilisoma wakati wana wa Israeli walikuwa wanasema, Bwana Musa, kila siku wewe unasema unaongea na Bwana. Leo ni zamu yetu na sisi tunataka tumsikie aseme na sisi. Kwa nini kila siku anazungumza na wewe? Ndipo Musa akaenda kwa Bwana akamwambia, Bwana, watu hao wanataka kuzungumza na wewe, wanataka kusema na wewe. Bwana akasema ya kwamba hamna shida, waambie watu wajitakase siku 3, wajitakase, na baada ya hapo watakuja kwangu mlimani, na mimi nitasema nao. Mtu yeyote asisogelee mlima, mtu yeyote asije akagusa, msije mkafa. Bwana asifiwe sana. Ndipo watu wakajiandaa, wakaanza kufunga na kuomba. Nataka nikwambie, ili uweze kumuona Bwana lazima ujitakase maisha yako, lazima uwe na muda wa kufunga na kuomba. Hauwezi ukamuona Mungu kikawaida. Bwana asifiwe. Kumuona Mungu kuna gharama, kwa sababu yeye ni Mungu mtakatifu.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndipo ile siku ilipofika, ndipo walipoona moto juu ya mlima, waliona radi ikipiga kelele, waliona mtikisiko wa ajabu, waliona giza katika ule mlima. Ndipo wana wa Israeli wakasema, oh Musa, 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 hatuwezi kuonana na Bwana, maana huyo Mungu wako Musa ni Mungu wa kuogofya, huyo Mungu wako ni Mungu wa kutisha, hatuwezi kuonana naye, hatuwezi kukutana naye, maana tutakufa. Bwana asifiwe sana. Huyo ndiyo Mungu mimi ninayemjua.
Bwana asifiwe sana. Ndiye Mungu mimi ninayemjua. Kwa hivyo tunapoenda mbele za Bwana tumuheshimu Mungu sana, na Mungu atatenda matendo makuu kwenye maisha yetu. Amen. Mungu atafanya mambo makubwa sana kwenye maisha yetu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu atatembea na sisi. Bwana asifiwe. Kwa sababu atakuwa pamoja na sisi. Kwa hivyo ujifunze kutokea leo, ujifunze mwanangu Praise, ujifunze muimbaji wangu ya kwamba tunakutegemea sana sana sana. Mimi hapa siwezi kusimama kama wewe hujafanya vizuri kwenye eneo lako. Bwana asifiwe sana. Na tunategemeana sana. Muimbaji na mtu wa sifa na kwaya ni sawasawa na makuhani wanatumika madhabahuni. Lazima muda wote wawe connected na uwepo wa Mungu. Lazima wafunge na kuomba, lazima waombee huduma zao. Tukishirikiana wote kwa pamoja, zile kuni tukiziunganisha zote namna hii, unajua kuni moja moto wake pia ni mdogo, si ndio? Ukichochea hivi jikoni kuni moja, hata chakula chake hakiwezi kuiva kwa haraka, si ndio watu wa Mungu? Lakini kuni zikiwa nyingi, chakula kinaiva haraka na ule moto unakuwa ni mkubwa. Ni kwa sababu gani? Kuni zimekuwa nyingi, kuni zimekuwa nyingi. Hebu tukaichochee hii huduma iweze kukua. Inakutegemea sana wewe, support yako inategemea sana maombi yako, ili tuweze kuinua Kristo mahali hapa. Bwana asifiwe sana.